William Samoei Ruto na Gachagua. William Samoei Ruto jana amekuwa Embu, na alipoingia Embu ikawa katika ile hema yake kulikuwa na watu wengi mno, lakini kuangalia ile hema akatazama kuwa Gachagua hakukwepo. Ndio maana akakuja na hiyo msemo yake akasema kuwa yeye mtu hawezi mkampenia, yeye atajikampenia mwenyewe. Naye basi Gachagua naye pia akapata microphone akamjibu hapo kwa hapo, akamwambia kama wewe ni mwanaume kamili, kama wewe ni mwanaume kamili, njoo 2027 tukutane kwa uwanja. Siasa ya milima imekuwa ni siasa ambaye inakaa kama ukabila, lakini hiyo ukabila inaonekana kabila hiyo watu wanaipenda hivyo hivyo, wanamuita Gachagua mkabila, lakini katika hiyo ukabila huyo rais pia anaenda huko huko kwa hiyo ukabila. Inamaanisha gani? William Samoei Ruto, hakuna mtu ambaye anaweza ingia katika jamii ya Kenya sehemu bila kupelekwa na mtu. Maana hata William alisema na mdomo yake kuwa yeye ndiye alimpeleka Uhuru na akauza jina ya Uhuru.
Kidogo. Yule ni rais wa nchi ya Kenya wa kitaifa. Je, huyu rais si ana mamlaka ya kwenda kila mahali na kampeni?
Lakini
Maanake ni rais.
Mr. Speaker, tukiangalia Gachagua alimfanyia mheshimiwa rais kazi 2020, 2022. Gachagua alikampeni na lugha ya Kikuyu akiponda marehemu Raila Amolo Odinga mpaka Wakikuyu kwa akili zao wakaona Raila ni mchawi kweli. Lakini leo hii kwa sababu Gachagua alikuja sasa katika hii serikali akaanza kutetea wale ambayo aliwaconvince kwao, wakampigia kura, wakamimpeach kwa ajili ya kutetea jamii ambayo ilikubali kupigia nani? Rais Ruto kura. Na leo hii Gachagua tena amerudi huko huko. Na siasa hii ya Kenya leo hii Oburu amepewa ile chama cha ODM kusimamia Wajaluo kwa sababu inaonekana William akitaka kwenda kwa Wajaluo ataenda through Oburu. Inaonekana kuwa Ukambani ukitaka kuingia Kambani inasemekana lazima uingie through nani? Through Kalonzo.
Kwa hivyo ni kama tuseme kwamba katika hii Kenya kila kabila inakuwa na kingpin, na rais akitaka kwenda mahali lazima amtafute kingpin wa hiyo kabila.
Na ndio maana Babu Owino tunamuita Kingpin wa Nyanza. Lazima utafute Babu Owino ndio uingie sahihi Nyanza. Bila Babu Owino hautoboi. Na
Aswali. Information.
I want to inform the chairman. Ruto alikuwa bado ana
Order. Sio chairman, unapeana nini kwa bunge?
information kwa bunge.
Information kwa bunge.
Ruto alikuwa anakete mbele ya Gachagua kwa sababu alikampeni na Uhuru, wakaenda kwa mlima. Uhuru akasema 10 yangu 10 yake. Sasa yeye Ruto ako na kete, hata bila Gachagua kwa mlima ashajenga. Ni yeye ndiye alikuwa anatumwa kazi na Uhuru, si mwenzako ule, ni mjanja.
Information?
Thank you Mr. Speaker. Nimesikia huu mheshimiwa akisema kwamba bila Babu Owino hauingii Nyanza, ati Babu Owino ndio kingpin. Swali langu ni hili, unajua mila na desturi ya Wakiafrika, si ndio Speaker?
Ndio. Naelewa vizuri sana.
Mtu ukitaka kujua kwao ni kwa kina baba ama kwa kina mama?
Tena baba.
Kwa kina baba. Babake Babu ni nani na kwao ni wapi? Sababu tunajua kwa kina mamake ni wapi. Sasa utatuambia kwa sababu Babu mamake ni Mjaluo, yeye ni Mjaluo. Swali la kwanza. Swali la pili ni hili, kama Babu Owino ndio kusema Nyanza, mbona Daktari Oburu Odinga alisema hakuna maandamano na maandamano haikufanyika? Nijibu haya. Thank you.
Haya. Jibu.
Mr. Speaker, hii swala ya maandamano iliyopita, naona hii swala mnaichukua, hii haikukuwa maandamano. Hii mkongamano iliyopita ni ya makumbusho ya waafu. Na Babu Owino ama Edwin Sifuna katika hii maandamano iliyopita hawakuhusika kwa sababu ilikuwa ni maandamano ya uchungu. Kwa nini hii maandamano mnaekea wanasiasa wa upinzani? Ni kwa nini hawakutangaza na hawakutoka? Haikukuwa maandamano, ilikuwa ni makumbusho.
Makumbusho, lakini wanasema kwamba wao ni watetezi wa wananchi.
Wale
Wanakuja wanataka kuwatetea wale watu ambao waliathirika.
Kwa nini hawakujitokeza?
Mr. Speaker, nataka kujibu mheshimiwa ametoka kwa floor. Kuna mahali ulisikia Babu Owino akizungumzia hayo maandamano na hayo makumbusho? Ulisikia mahali Sifuna akiguza hayo maandamano? Stephen Kalonzo Musyoka, the coming president of the Republic of Kenya 2027, alisema yeye anaenda kama rais wa ujayo kuenda kusema pole na wale waliopata msiba, na hakuenda maandamano. Yeye alienda kupeana pole kwa sababu anajua anaenda kwa rais. Na unajua kama ushakuwa na responsibility ya leadership, lazima ujionyeshe, lazima utoke hata kama unapigwa. Na Stephen Kalonzo Musyoka tuliona alifanya heshima na taadhima na akaenda kuungana na Wakenya waliokuwa na huzuni, watu ambao waliopoteza watoto wao. Na ndio maana tunasema hivi, sisi William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya.
Kuna swali umeulizwa pale hujajibu. Umeuliza swali kuhusu Babu Owino kwao ni wapi, babake kwao, mamake anajulikana mahali alipo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Kama yeye ni kingpin ya Jaluo.
Speaker, asante. Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua siasa za Kenya, kuna wakati His Excellency Joho alikuwa anafanya vizuri katika siasa za Mombasa. Propaganda zikakuja kwa sababu hakuna mahali anaweza pigwa vizuri, wakaingia katika mambo yake, masuala yake ya masomo. Siasa ya Kenya ikishaonekana mtu anataka kuinuka, huwa wanamwangalia njia zote na mkakati zote za kumwangaisha. Kwani wewe utaitwa Owino kama utoki Nyanza? Kama babake alifariki na hatujui, kwani sasa mamake hawezi mchukua kaishi naye kwao? Na hapa sahii kuna masingle mother. Sahii mimi nikizaa na msichana wa Kitui, akienda na huyo mtoto Kitui na nimeshinda na responsibility, si ataitwa mtoto wa Kitui?
Kila mtu lazima awe na route yake. Route yake ndio unaulizwa route yake. Eh?
Nina Mr. Speaker.
Kuna swali hapo nafikiri.
Mr. Speaker, me I want to inform Mheshimiwa Babu Owino anatoka Siaya. Kwao ni Bondo, Got Mataro. Babu Owino ameenda mpaka akakutana na familia yake mpaka saa hii. Babu Owino juzi, kama mlikuwa naangalia vizuri, juzi Babu Owino juzi alienda mpaka akapiga boma, akatoa boma mpaka saa hii anajenga. Alienda na msichana wa Kikuyu kule mpaka wazee wakakaa wakamtengea mahali pake. Saa hii anajenga boma kwa sababu akikula kiapo tunaenda kuchinja mbuzi kule.
Asante sana Mr. Speaker.
Sawa.
Thank you Mheshimiwa kwa the busiest information you have been answered. Thank you very much. Nataka kwenda kwa swala ya Ol Kalou. Mr. Speaker, kusema ukweli, our government imekuwa with a very very good institutions. Na hizi institutions zilijengwa kulingana na the good education ambayo iliwekwa wakati ile. Lakini the way things are going on now in Kenya, those people that are learned with a degree and masters that are supposed to build this constitution wameturn Kenya into an handout nation. Rafiki yangu Mr. Speaker, there is no any nation in this world can be built with handouts. Hakuna nchi yoyote dunia ambaye pesa ya Wakenya ushuru inaweza jenga the economy na create employment, kwa sababu huwezi kuja kunipatia 5000 na hiyo 5000 sijui mahali imetoka, na uniambie hiyo 5000 nianze nayo biashara. Nitaanza nayo biashara gani? Kenya inaendelea Ol Kalou leo hii. Sisi kama Wakenya, that is not a direction for this government. The government of Kenya have all the materials and all the system that
Tulia, ngoja. Kuna mtu amejitolea akachukua mitungi za gesi ameenda kupeana kwa wale watu ambao hawana mitungi.
nakuja kutamu nini? Mr. Speaker, Mr. Speaker, mitungi ya gesi mimi sijakataa Wakenya kupata. But Kenya najaribu kusema ni kwani all this money that these people are using, kwani hao watu hawana habari employment iko kidogo hapa Kenya? They cannot collect this money and talk as the government with all 22 ministers, with all 52 PS, with the president and the sharp businessman in the Republic of Kenya today. And they create big employment rather than pouring billions of money kwa constituency moja. Unajua saa hii election ya Ol Kalou ikiisha, unajua Wakikuyu wanaishi pale watakuwa na shamba eka ngapi kila moja? Because Gachagua has just give the statistics today. Anasema kuanzia hiyo kampeni ianze mpaka leo, they have spent 1 billion Kenya shillings. 1 billion ikiongezwa kwa ile bajeti yetu ambayo tunadaiwa 2.4 trillion, kwani haingesaidia mahali?
The government and the institution of this regime. It is a time now that Kenya's handouts has never helped us. Handout haijasaidia Kenya since Kibaki, since Uhuru, and mpaka hapa kwa Ruto.
Kwa hivyo hii handout haikuanza na Ruto, ilianza na hizo regimes ambazo zimepita.
Unajua system ya Kenya, the leaders that want to be on the seat wameweka system kwa when you give is when you are given. Na Wakenya pia wamekuwa na hiyo akili, usiponipa bumula wewe sio mkiongozi. And that is where now they are using this system. Na ile mitungi ya gas imetolewa kule. Mimi sijakataa, lakini kwani watu wa Ol Kalou walikuwa wapiki? Saa hii wakitaka mbunge ndio sasa wanahitaji gas. Let us not brainwash.
Kuna swali?
Mheshimiwa kutoka Kasipul, mimi nataka nikuulize swali rahisi tu. Kwani mtu akikupatia kitu ambacho hajanunua na amekupa, kama wewe ambao huna, utatupa, utamregeshea ama utatumia?
Mheshimiwa, waje watupatie hapa Changamwe, hakuna election, sisi pia hatuna. Kwa nini ni Ol Kalou mahali kuna election peke yake? That is a total, inaonyesha the handouts is going on. Kwa sababu haya mwenye amepeleka, mbona asipeleke Kiambu? Because they are brainwashing the people of Ol Kalou. Is brainwashing the people of Ol Kalou ili wapigie yule mtu.
Order, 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 order. Wasemaje?
Sorry, Mr. Speaker. I'm sorry.
You are out of order.
But nimalizie nikisema it is the right time that those wise men in Kenya, those people who think that they have masters and degree and they are well educated, warudi kwa meza.
Eh?
We don't want handouts 2027. We want a better creation of employment for these youths. Jana uliona tukitoa basari hapa. We are giving this bursary because we are creating for them employment in future. Mtu akipata gari aendeshe, apate pesa, alishe familia. Lakini handouts, no Kenya has ever managed handouts ikawapatia maisha mazuri. Since that handout started, hakuna Mkenya hapa atakwambia tangu nianze kula pesa ya wanasiasa nimejenga nyumbani.
Haya.
Hakuna.
Tulia. Ni mrengo gani ulikuwa unapeana mitungi za gesi huko?
Mirengo ya Kenya Kwanza, UDA. That is because they have an MP aspirant there.
Una ushahidi? Una ushahidi?
Mr. Speaker, hiyo hata hitaji kuwa na ushahidi. Ni kitu ilifanyika wakati ile last time kuna campaign ilifanywa.
Information ama swali?
Just a question, Mr. Speaker.
Okay, sawa sawa.
Mheshimiwa ambaye anatupigia mbaga hapa, mimi naiona ni mbaga. Kwani mbele tuliona Gachagua na ndoo amejaza maziwa. Ndoo amejaza maziwa na mikate. Kwani haikuwa handout? Sasa hii unaona hii ya gesi ni handout. Mheshimiwa, usitupigie mbaga hapa. Endelea.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Order, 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 order.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nimesema Kenya hatutaki handouts. Umesikia nikitaja Gachagua? Even nimesema mess with the wise men in Kenya. It is the right time they come on the table. All this money that they are pouring in 2027, election inakuja next year. I am telling you, hapa Changamwe kutakuwa kunatumika kila siku more than 3 million. Sio ya governor, sio ya senator, sio ya mbunge, sio ya MCA. Itakuwa kuanzia mwezi wa 8 hakuna watu wataenda kazi. Itakuwa ni mheshimiwa mwingine yuko pale Bangala, umefika kwa line. Mwingine yuko pale Bomu, uko kwa line. Is that the life Kenya's people want to be in the next 100 years? Or
Ndio maana tunataka opposition mahali wako wakuje na mikakati mizuri, waelezee wana Kenya ni nini wanataka kufanya kumfanyia mwananchi wa chini ili kwamba apate faida.
Mr. Speaker, nasema hivi. Mr. Speaker, that's why Justin Muturi, the former Speaker of the National Assembly, ametuambia suluhisho wa Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka tunamtaka awe rais kwa nini? Stephen Kalonzo Musyoka hatakuwa na uwezo wa hii handouts kwa sababu mnamuita maskini. Yeye atakuja na sera yake. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu anyime Stephen Kalonzo Musyoka kabisa pesa ya kukampeni ili aje tu atupatie sera, apate ile uongozi bila kuvaa handouts, ili atuendeshe kwa serikali ambayo haitakuwa na handouts. Na that's why we are saying Na tunasema Justin Muturi, ongea na Gachagua, ongea na Matiang'i, ongea na wakina Babu Owino, ongea na Sifuna, mtuambie kapteni yetu mapema, kwa sababu hatutaki kuzungushwa, kwa sababu sisi kama Wakenya, sisi kama vijana, kapteni wetu ni Stephen Kalonzo Musyoka na deputy president ni Edwin Sifuna, na sisi gavana wetu wa Nairobi ni Babu Owino. Hatuna wasiwasi. Nikikujia kwa masuala ya Wetangula, unajua siasa ya Kenya tunachezewa akili. Yaani sisi wa Kenya kama akili yetu, yani tulimalizanga, sisi ni wanasari. Sasa wewe unafukuza Gachagua kwa sababu ya ukabila na kuweka Wakikuyu. Wewe naye sasa mtu ambaye ameweka Wakikuyu ambaye wengine si wa kwao, na mtu ambaye ameweka kazini yake, dada yake, mamake, nani anastahili impeachment? Wetangula aache kitu inaitwa hii ya Waingo, ambayo ukiona sima na kuku kwa meza wageni sasa wanakuwa ni adui. Wageni wanakuwa adui. Mwengo akiona kuku, unajua hiyo siku wageni wapungue.
Summarize.
So Wetangula must stop this selfishness ya sima na kuku. He is the national speaker of this Republic of Kenya. And I want to tell this, the parliament of today, by next week, I am giving you only 1 week to impeach Mr. Wetangula. Thank you, Mr. Speaker.
Order.